Mamlaka ya Walinzi wa Kibinafsi nchini Fazul Mahamed ametoa agizo la makataa ya mwezi mmoja kwa taasisi zote za elimu ya juu kuhakikisha kuwa walinzi wake wanafuata sheria. Kwenye kikao na wadau kutoka vitengo vya usalama kwenye taasisi mbalimbali hii leo, Fazul amesema kuwa taasisi zote zitapigwa msasa. Mevin Getembe na taarifa zaidi.
Kufuatia ongezeko la visa vya utovu wa usalama kwenye taasisi za elimu ya juu, ripoti zikiashiria ongezeko la vifo vya wanafunzi wa taasisi mbalimbali humu nchini, serikali kwa sasa imelivalia njuga swala hilo, ikiahidi kufanya lolote lile kuhakikishia wanafunzi usalama wao.
And their security is of utmost importance in this nation. You are all aware that in the recent times there have been reported cases of deaths and injuries in our universities and colleges. All the cases that have happened in the near past, all the way from Kasarani to South C to Rongai, all those were who? University students.
Wizara ya Usalama imetoa agizo la makataa ya mwezi mmoja kwa taasisi zote za elimu ya juu kuhakikisha kuwa walinzi wake wanafuata sheria kwa mujibu wa katiba.
Annually, every private security personnel, including the ones who are employed by the university, will have to undergo a curriculum specifically designed by the national security infrastructure of this republic, yeah, on an annual basis.
Hali kadhalika, kila taasisi itapigwa msasa, serikali ikilenga kuhakikisha walinzi wake wanaohudumu katika taasisi hizo wamehitimu kiwango cha masomo na ujuzi hitajika katika azma ya kudumisha usalama wa vyuo na wanafunzi kwenye taasisi hizo.
Every one of you have a duty of care, and we shall be visiting your institutions one by one to make sure that you have appropriate and a robust security apparatus and measures and policy that will enhance the safety and security of our children.
Na kwenye juhudi za kukomesha utovu wa usalama unaoshuhudiwa kwenye taasisi hizo, serikali imeweka mikakati maalum ya kuimarisha usalama kwenye taasisi hizo, mafunzo na leseni kwa walinzi zikiwa miongoni mwa mikakati iliyowekwa.
Or you have contracted a company to provide security in your institutions who are not licensed and registered by the authority. And it's an offense. You will read when you're given the law under section 69, the fine is 2 million shillings or imprisonment. Or because we are doing it for the first time, we shall pursue for both.
Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.